Ya matajiri wanamiliki magari mengi, lakini ajabu gari moja limeanguka, utasikia tajiri ana presha. Kwa akili ya kawaida unaweza ukajiuliza, mbona na magari zaidi ya 500, kwa nini gari moja linampa presha? Au wewe una watoto 10, mtoto mmoja akifa, kwa nini unalia kwa uchungu? Ni yote ni kwa sababu hupendi kupoteza. Ndivyo alivyo Mungu aliyekuumba wewe, hapendi mwanadamu yeyote apotee, anataka wote wafikirie toba. Wewe unafikiri mtu anayejinyonga kilichomnyonga ni nini? Anaona kama ni wazo linamjia. Maisha ni magumu, wengine wameachwa kwenye ndoa, wengine wametelekezwa na waume zao. Hasira, uchungu inapelekea kutafuta kamba na kwenda kujiua. Kuzimu inafurahi, inapokea wafu wanaokufa katika dhambi, lakini Mungu aliye hai hafurahishwi na kifo cha wenye dhambi. Nakupa pole mwanadamu usiyejua kweli, kwa sababu baada ya kifo ni hukumu. Hauna kwa kukwepa, hautakimbia wala ukwepe uso wa Mungu, kwa sababu jua leo tunahubiri habari hizi, inawezekana ukakutana na gari mbele, ukakutana na bodaboda. Kama ulisikia, hiyo ndio hukumu ya kwanza. Ni uchungu, kifo cha mwenye dhambi ni uchungu, na ndio maana mimi huwa nasema hakuna maombi ya kuombea marehemu Mungu amsamehe, wala Biblia hazijasema. Zaidi sana Biblia inasema Mungu ni Mungu aliyo hai tu, na Daudi akasema kwenye Zaburi, kila mwenye pumzi ndiye anayepaswa kumsifu Bwana, kwa sababu kumsifu Bwana hata wachawi ukikaa kuzimu kule, wao wenyewe wanamsifu Bwana wao, wakikaa makahaba kwenye baa wanamsifu Mungu wao, lakini wote wenye pumzi, Biblia inasema lazima msifu Bwana. Huyu ndiye aliyewaumba, aliyewapa pumzi, huyu ndiye aliyewaunganisha ninyi. Unapopumua Bwana anatoa hesabu yako, anajua mwanadamu yuko hai. Unapokatishwa hiyo pumzi, roho yako inapokutoka, Mungu anasema ndipo mwanadamu amepungua kwenye dunia. Tuko wengi duniani, ndugu yangu unanisikia, lakini akipotea mmoja, Mungu anasema kwake ni kilio, kwake ni kilio. Wote waliokufa wenye dhambi, kumbuka walisikia Injili. Wote waliokufa wa zamani hao walishasikia Injili, na waambia geuka, tubu na kumwamini Mungu leo upate kuwa hai. Haki yako haitakuokoa, dini yako haitakuokoa, dhehebu lako halitakuokoa, imani yako haitakuokoa. Iko imani moja tu ya mwanaume Yesu, yeye ndiye aliyejitoa pale kwenye msalaba.